Picha yetu inaanzia katika jengo hili hapa. Kuna mchizi anafika hapa, kuna zawadi amebeba mkononi, alafu anaongea na rafiki yake. Anamwambia bwana, nimefika eneo la tukio hili hapa, nataka leo ni msurprise mpenzi wangu ili mradi aweze kufurahi kidogo. Alafu nipo na mchizi huko hapa na yeye amenisaidia. Akamwambia sasa sikia, mimi natangulia, alafu wewe utakuja nyuma yangu, ngoja niingie kwanza. Ikabidi mwamba aingie bwana, lakini wakati anaingia bwana, alichokikuta hapa ni mpenzi wake, mke wake mtarajiwa, yuko na mwanamume mwingine wanafanya mambo yao. Dada ikabidi aombe, mchizi akaona we hapa kumenuka, ikabidi asepe. Jamaa amini ni mwanamke ambaye anampenda sana na ameandaa zawadi kwa ajili yake, na dada hilo lishepu ni hatari kweli kweli. Dada, naomba unisamehe sana. Akasema sikia, nimeona kila kitu, please naomba ndani, nenda kachukue kila kitu chako uweze kuondoka, nimekwambia nenda ndani. Dada ikabidi aingie ndani moja kwa moja kwenda kuchukua vitu vyake na kusepa. Mchizi kakasirika kweli kweli, mapenzi yamempiga. Mwanamke ambaye alikuwa anampenda ndiyo yule ambaye amemsaliti. Yuko zake hapa anapiga pombe kweli kweli, kwa sababu ndio hivyo, anaona ndi njia ya kuweza kuondoa mawazo. Baadaye anakuja kuamka asubuhi, anasema nini kimetokea? Mbona mwili mchovu kama hivi? Ikabidi aende kabatini kutafuta nguo za kuvaa kidogo, lakini wakati anavaa bwana, kuna picha ameiona hapa. Picha aliyoiona hapa ni ya mwanamke ambaye alikuwa ni mpenzi wake kipindi yuko kijijini. Akaona isiwe kesi, ikabidi aende kumchukua bwana. Bwana mchizi anaitwa Francis, alafu bibi hapa anaitwa Mariana. Sasa wapo katika gari, dada anashangaa kweli kweli, anasema jamani, mbona kuna majumba ya ajabu? Anapungia mikono. Kifupi bibie ni mshamba kweli kweli, yani hajawahi kufika mjini hata siku moja. Akaingizwa katika mjengo huu hapa, anashangaa de, hii ni sehemu gani? Mbona kuzuri sana jamani. Bwana nataka kukaa chini lakini kidogo anashangaa sana, mbona nikikaa hapa kuna bonyea? Kuna nini? Hebu niambie kuna nini hapa? Mchizi kabidi acheke tu, akamwambia hiyo ni sponge, haiwezi kukufanya kitu, hebu kaa basi. Ndipo dada alipokaa akasema, jamani, hii nyumba ni nzuri, sijawahi kuona katika maisha yangu yote. Lakini hapa pembeni leo kuna picha la kutisha hapa. We, dada alipoona vampire akainama chini kweli kweli, anapiga mikelele. Jamaa ikabidi aje, anashangaa huyu mwanamke Mariana yuko wapi? Anasema nipo huku, kiukweli kuna jambazi nimeliona nataka kuja kuning'ata. Akamwambia mbona uko hapa? Angalia, hii hapa ni picha tu ya video ya kawaida, usije kaogopa bwana. Hebu njoo basi uweze kutazama. Akasema hapana, nimeona kabisa nataka kuning'ata mimi. Akasema no, hii ni video tu ya kawaida, usije ukaogopa bwana. Hawezi akatoka katika video akaja kukung'ata wewe. La, wadada alikuwa hajawahi kuona TV hata siku moja katika maisha yake, ndiyo leo amekuja kuona vitu vya kutisha. Mchizi alipomuonyeshea tena, we dada ikabidi akimbie, mwamba ikabidi acheke tu. Ndio hivyo, ni mgeni wa mambo haya. Lakini leo ni asubuhi, mchizi anaamka hapa, bibi hayupo, ikabidi amwite Mariana. Mariana hayupo chumbani, ikabidi amtafute Mariana. Ameelekea sehemu gani? Anamtafuta kila kona maskini, lakini ajabu anafika hapa, la, Mariana yuko amelala bafuni. Ikabidi amwamshe, akasema we umefuata kitu gani? Akasema samahani, mimi kule chumbani kwako niliona kwa ukubwa sana, kwa hivyo nikaona lifeni linazunguka ndani, maana nimekuja hapa. Akasema hapa si chooni, sasa inakuwaje unakuja kulala hapa? Akasema jamani, mbona hapa pazuri tu, mimi nikajua hapa pia ni chumbani. Akasema jamani, hili ni bafu, haustahili kulala hapa jamani, hebu twende kwanza, ukakae kule chumbani, chumba cha kulala kipo, kwa nini unakuja hapa? Akasema kule mimi nimeogopa feni bwana. La, bwana, hii ni hatari. Lakini leo dada kaingia jikoni anapika. Vyombo ambavyo ameviona hapa ni tofauti kabisa ambavyo yeye alikuwa anavitumia. Ajabu, akachukua chakula akaweka katika mabeseni yale, alafu akapeleka pale. Mchizi yuko na rafiki yake anaitwa Beni. Mwamba anashangaa asema hii mbona ni ngumu? Dada hata kujali ajali, anafika hapa asema jamani, nawaletea kitu kingine. Mchizi anamuuliza sasa hapa ndio tutakulaje? Akasema wewe subiri uone mambo yanavyoendelea hapa. Huyu mwanamke katoka kijijini, anasema jamani, karibuni sana, ngoja niwapakulie chakula ili mradi muweze kula. Chakula amepika kizuri sana, lakini sehemu ambayo amepakulia bwana ni hatari kweli kweli. Ananawa, mwisho wa siku anapakua ugali kama hivyo ambavyo naona na Mchezi kachoka, rafiki yake anasema jamani, mimi siwezi nikala chakula kama hiki. Akasema rafiki yangu, please kaa chini basi ule. Akasema hapana, huyu sio mwanamke bwana, siwezi nikala chakula kwa uchafu kama hivyo. Dada akaona isiwe kesi, kama nyinyi mmegoma kula, anakaa chini na kula, anasema jamani, chakula kitamu sana. Baadaye anakuja hapa anapiga chafya. Mchizi amekasirika na amejua kabisa mpenzi wake amekasirika. Akamwambia jamani, Francis, mbona unanikasirikia? Sikiza nikwambie, unajua mimi sijazoea haya mambo yenu, alafu vyombo kule sikuviona ndio maana nimewekea mule. Akasema sawa, ina maana hauna akili timamu. Akasema a, jamani, mbona unanitusi sasa? Mimi nataka saizi tucheze tufurahi kama jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya zamani. Mchizi akamtoa akamwambia, hebu niache, mikono yako inanuka. Dada akanusa akasema jamani, mbona mikono yangu hainuki? Akasema inanuka, nenda chooni mara moja ukajisafisha, umeelewa? Aisee, hii ni ngumu. Hajui haya mambo, ilitakiwa muweze kumwelekeza. Leo asubuhi anaamka hapa, ikabidi afanye maombi kidogo. Mara baada ya kumaliza kufanya maombi, ikabidi amwamshe mpenzi wake, akamwambia sikia, huu ni muda wa kwenda kazini, please naomba uamke basi, ili mradi uweze kujiandaa. Anampenda sana mpenzi wake, lakini ndio hivyo, dada ni mshamba kweli kweli, hafahamu mambo ya kijijini. Lakini leo mchizi anafika hapa, ajabu amekuja na mwanamke mwingine. Ikabidi ashangae, akaambia sikia, usishangae sana, huyu unayemuona hapa ni rafiki yangu, lakini pia ni mpenzi wangu. Akamkisi pale pale, akasema sikia, huyu hapa ni Mariana, ni dada wa kazi humu ndani, kwa hivyo kuwa makini sana naye na usiwe na wasiwasi naye kabisa. We dada chozi linamtoka, aliletwa hapa kama mpenzi, lakini mwisho wa siku anaitwa dada wa kazi. Yule bibi anamwambia itabidi ufuate maelekezo yangu jinsi ambavyo nitakavyokuelekeza, umeelewa? Wanatoka moja kwa moja wanaingia katika kitanda. Ni kitanda kile kile ambacho Mariana alikuwa analala na mpenzi wake Francis maskini. Sasa kama ni hivi, kwa nini alimtoa kule kijijini? Usiku huu hapa mchezi anataka tendo. Dada Oliva anasema mimi sihitaji. Akamuuliza leo ni siku ya kwanza hapa ndani kwangu, unahitaji kitu gani? Akasema mimi siwezi nikafanya nawe bila pesa, kwa hivyo nahitaji pesa. Akasema haya, wewe uniambia kiasi gani? Akamwambia nahitaji 500,000 ndio tufanye tendo. Akasema 500,000? Basi sawa, hilo ni swala dogo sana kwangu. Akachukua simu na moja kwa moja akafanya muamala. Alipomaliza kufanya muamala, dada ndio akakubali kutoa mzigo. We, hey, wacha tuone jinsi ambavyo atakavyopelekeshwa. Leo asubuhi dada amekubali kuwa dada wa kazi, japokuwa alikuja hapa kama mpenzi, lakini ushamba ndio umemfanya hivi. Anasema mbona umeweka hapo, hebu nipatie glasi hiyo hapa mkononi. Dada akaona isiwe kesi, akachukua. Akasema wewe mbona unanigea kwa mikono? Weka glasi katika pleti yake alafu ndipo uniletee, acha ushamba wako. Dada akaona sawa, akachukua moja kwa moja akaenda kumpelekea. Oliva anajeuri kweli kweli, kwa sababu anajua yeye ndio ambaye anapendwa katika mjengo huu. Wakati dada anaondoka, Francis akamuita akasema, we mbona unaondoka wakati mimi bado hujanipatia? Hebu njoo basi unipatie glasi. Yaani kutoa glasi pale katika meza hawawezi maskini. Dada akaona isiwe kesi, hakuna maisha ya namna hii, bora niondoke nirudi kwetu kijijini ambako nilikuwa napata amani, lakini sio kuishi kadhalau katika maisha kama haya. Ikabidi aondoke, lakini hana pa kwenda. Yuko zake hapa ametulia sana, lakini wakati anawaza kuna mcheza anafika hapa, ikabidi amsalimie hello. Dada ana mawazo akasema, samahani, je, naweza nikakusaidia? Naona una changamoto. Akasema ni kweli, lakini niache tu. Akasema no, mimi siwezi nikakuacha. Akasema mimi na matatizo mengi tu, lakini ninachohitaji hapa kuondoka. Akasema sikia, unataka kwenda wapi? Ikabidi wakaa chini ili mradi aweze kupata historia yake. Lakini leo ni asubuhi, Chizi anaamka hapa, anatoka zake, anaita Mariana. Mariana hayupo. Kila anapoenda kukagua Mariana ameondoka. Ameona ni utumwa kukaa katika nyumba kama hii. Chizi anarudi ndani, anamwambia nimemtafuta Mariana sijamwona. Je, atakuwa ameelekea sehemu gani? Dada akamtazama akamwambia, sikia, mimi sijui alipo. Alafu je, kama kaondoka wewe una shida naye gani? Acha aondoke, lakini baby, nina shida na hela kidogo please. Naomba unisaidie kama 300,000. Akasema 300,000 ya nini? Sasa nina mambo yangu. Akasema mambo yako tena? Ndiyo, nahitaji unipatie hizo pesa, zitanisaidia sana. Akasema sawa, basi nitakupatia hizo pesa baadaye. We Dada anapotajiwa swala pesa anafurahi kweli kweli, lakini leo yuko zake hapa anarekebisha mambo yake ili mradi aweze kuingia mtandaoni. Ni mtu wa mitandao. Mchizi anafika hapa na rafiki yake, akabidi aingie ndani moja kwa moja, alafu rafiki yake akakaa hapa, ameingia jikoni, anashangaa jiko lipo empty kabisa, yaani bibie hakupika kuanzia asubuhi, yuko mitandaoni anachati, anaongea na watu wake. Mwamba anashangaa. Hey, bwana imemuuma sana hii. Dada yuko huku, yeye hajali kabisa, anaongea na fans wake. Mchizi anafika hapa anasema, we kwa nini haukupika? Akasema, jamani, we huone mimi niko live hapa lakini. Akasema, live kitu gani? Una akili timamu? Nimekuacha hapa naingia asubuhi haujapika, mimi narudi hapa, je, nitakula kitu gani? Dada akaona isiwe kesi, akachukua vitu vyake moja kwa moja na kuingia ndani. Bwana hapa kazi ipo, wacha tuone. Ukirudi huku bwana yule mchizi ameweza kumchukua bibie na moja kwa moja kumpeleka nyumbani kwake. Kwa sasa wanaishi pamoja. Leo amemletea zawadi, asema hii ni kwa ajili yangu. Akasema ndiyo, nimeleta hiyo ni zawadi maalum kwa ajili yako. Mwamba anaitwa Dennis. Kuna viatu vizuri sana hapa amemletea bibie, lakini vile viatu vya juu akamwambia usijali, nitakufundisha na utapata mwalimu ambaye atakuelekeza namna ambavyo unaweza ukavivaa hivyo. Akasema jamani, nguo nzuri sana. Of course mchizi ameanza kumkea bibie. Mwamba anaingia hapa, anasema hii tabia yako sipendi. Akasema tabia gani huipendi? Akasema we, haiwezekani ukashinda mitandaoni alafu unashindwa hata kunipikia chakula ndani. Akasema sikia, mimi sikuja hapa kufanya kazi. Akasema we, ina maana nimekuweka humu ndani uje kufanya kitu gani? Wewe ni mwanamke, watakiwa upike na unihudumie. Sasa haiwezekani nakuja hapa na rafiki yangu nakuta kila kitu iko ovyo, hata chakula hujapika. Huu ni upumbavu, sihitaji. Akasema mimi sikuja hapa kupika. Kama vipi, tafuta mfanyakazi ili mradi aweze kukupikia. Mimi nina mambo yangu hapa. We, hey, leo dada bwana kaletewa mtaalamu hapa kwa ajili ya kumfanyia makeup. Mchizi Dennis akaona asiwe kesi, mwanamke ni matunzo, kama utampatia matunzo mazuri. Wana bibi kapendeza kweli kweli, amepigwa wigi moja hatari kweli kweli, makeup imekaa usoni, anafundishwa kutembea na viatu virefu maskini. Ni vitu ambavyo ni vigeni kwa upande wake, lakini kila kitu ni kujifunza. Hili ndio kosa ambalo amelifanya mchizi Francis. Kwa nini hakuweza kumfundisha? Leo mwamba anakuja hapa, hey, ana njaa kweli kweli, lakini ile anafunua kama kawaida. Dada hajapika, alafu baadaye anaingia hapa, aambia sikia, inabidi ukanunue chakula. Akamtazama akasema ndio sijapika. Akasema kwa nini hujapika? Akasema mimi sina muda wa kupika. Je, nitahudumia muda gani wateja wangu wa mtandaoni? Kwa hivyo nenda kanunue chakula ili mradi uweze kula. Hapa lazima atamkumbuka Mariana, maana Mariana alikuwa anapika tena chakula kizuri kweli kweli. Leo mchizi Dennis akamtafuta mwalimu wa Kiingereza kwa sababu bibie Kiingereza kilikuwa ni shida kidogo, akatafuta mwalimu kwa ajili yake. Mwisho wa siku anamfundisha ili mradi aweze kuongea vizuri kimjini mjini. Ndio hivyo, mwanamke akiwa mshamba mfundishe vile ambavyo unahitaji. Leo anakula chakula anakosea, mchizi akamwambia sikia, nitakuelekeza jinsi ambavyo unatakiwa ule. Sikia, unavishika hivi vijiko namna hii, alafu kama unakamata chakula basi unaingiza mdomo katika mfumo huu. Akawa anamwelekeza na bibi anafuata, anasema safi, hapo umepatia kabisa. Kwa hivyo utakuwa unakula kama hivyo pindi ambapo tutakuwa tunatoka out. Da, bwana mapenzi, sehemu yoyote yenye upendo wa dhati basi njia nzuri huwa inapatikana. Dada ni mshamba, lakini mwisho wa siku mcheza akaona anaweza kufundishika na mwisho wa siku akawa vizuri kabisa. Leo yuko hapa anamfundisha kuendesha gari, kwa sababu mchizi pesa zipo, ana magari ya kutosha. Kwa nini asimfundishe bibie? Kitu hiki alikikosa kule kwa Francis, lakini mchizi kamfundisha, alafu akamwambia sasa sikia, nenda kapande ili mradi uweze kufanya mazoezi. Mapenzi yanahitaji mtu wa kujali hisia zako. Kama hivyo leo mara baada ya yote kumalizika, wako zao mtaani hapa wanaenda kutembea huku wanapiga stori za hapa na pale. Walau dada kwa sasa ana furaha mpya, lakini wakati anapita Beni yuko hapa, rafiki yake Francis akawaona we, ikabidi awasiliane moja kwa moja na mchizi. Wanafika ndani hapa, Dada amechoka kweli kweli. Mchezi anafika hapa, ambia kiukweli leo umependeza sana, tena ni zaidi ya kupendeza. Yaani katika maisha yangu sijawahi kumwona mwanamke mrembo kama wewe. Mimi niseme tu nakuhitaji. Akasema asante, lakini wewe ndio umenifanya nikawa hivi. Kiukweli kwa sasa kila kitu nakifahamu, lakini yote ni kwa sababu yako. Ya mapenzi yanatakiwa yawe namna hiyo. Lakini kwa upande huu bwana Oliver amesambaza product za urembo katika makochi yote, yuko hapa mtandaoni anaongea. Mchizi anafika hapa, hey, anashangaa sebleni yote imechafuka. Dada akaona amefika, ikabidi azime hapa, akawaaga fansi wake, akasema jamani, mbona mnanisumbua? Akasema sio nakusumbua, kwa nini unafanya upumbavu wa namna hii? Ina maana utumii akili kila wakati huko mitandaoni. Akasema jamani, nilivyokuwa na wewe si nilikwambia kwamba mimi ni mtu wa mtandao, sasa kwa nini unanivuruga? Mwamba akamwambia sikia, naondoka, nikirudi nisikukute hapa ndani. Dada hey, ajira imewaka moto. Wako hapa anaambia nilimuona Mariana katika mazingira kama haya, kwa hivyo hebu tutulie hapa na wewe unaweza kumuona mcheze. Hey, anawaza je, akimuona Mariana atafanya maamuzi gani? Mcheze alipotoka sema hey, umeona ni yule pale ambaye kwa sasa anaishi na Mariana. Ikabidi washuke wakamfuata jamaa moja kwa moja. Alipofika akasema sikia, unasikia unaishi na mchumba wako? Akasema mchumba wako? Akasema ndiyo, unaishi na mchumba wa watu. Mwamba akacheka akasema unacheka kitu gani wakati mimi nakuuliza? Akasema sikia, msije mkaniletea upumbavu, mimi siishi na mwanamke wa mtu. Akasema we, huyo mtu ambaye unaishi naye humo ndani mimi ni mke wangu. Kidogo dada akatoka. Alipowatazama akasema we, nani mke wako? Asema jamani Mariana, samani, mimi wewe ni mpenzi wako. Akasema hapana, mimi sihitaji tena mapenzi na wewe, nimesha kuacha, endelea na Oliver wako. Kwa sasa huyu mwanamume ndio anayenipatia furaha, kwa hivyo usije ukakanyaga tena hapa katika maisha yangu. We, bwana, hii ni ngumu. Mchizi atafanya nini? Kadri anavyobembeleza dada ndio anapata hasira na mwisho wa siku anaingia. Mwamba akasema bro, usije ukafika hapa tena, umesikia kila kitu ambacho bibie amekueleza. Amechoka, amechoka kweli kweli. Atafanyaje? Mwanamke ameshatafuta furaha nyingine. Mchizi asema kiukweli huyu binti itabidi umwache. Akasema nimwache? Nitamwachaje sasa wakati alikuwa ni mpenzi wangu alafu bado namhitaji. Akarudi hapa amechanganyikiwa kweli kweli, anawaza atafanyaje. Ni mwanamke ambaye alikuwa anampenda lakini alikuwa na madhaifu. Leo kamkuta amependeza, akisema rafiki yangu, lakini tumekosea sana, kwa sababu hatukupaswa kumtreat kama vile, tungembadilisha kama jinsi ambavyo Mwamba amefanya. Akamwambia sikia, kwa sasa sihitaji tena ushauri wako, maana wewe ndio ulinipoteza kwa mara ya kwanza. Chizi ikabidi aondoke bwana. Mwamba anaukulia maumivu kweli kweli. Alishauriwa na rafiki yake kwa kuwa yule binti ni wa kijijini, atafute mwanamke mwingine, na ndipo alipokuja pale nyumbani na Oliver, dada wa mitandaoni. Lakini kwa upande huu bwana, furaha inaendelea kuwa nzuri zaidi. Bibie kwa sasa anaelewa kila kitu, anaweza kupakua na kula katika vitu ambavyo ni vya kisasa zaidi. Mwanzoni alikuwa fahamu haya, mwisho wa siku mchezi anamwahidi kumuoa bibie, wanalishana kama hivi, upendo na furaha unapatikana kati yao. Anasema kiukweli, sijawahi kupata mwanamke ambaye amenipa furaha kama wewe, na ninakuahidi nitakuoa, utakuwa mwanamke wa maisha yangu. Bwana, movie yetu inaishia hapa, lakini ukamilika kwa movie hii basi na imani kuna funzo kubwa sana utakuwa umelipata. Funzo la kwanza kabisa, tusizalau hata kama unakutana na mtu ambaye haendani na swaga zako, ana mambo ya kishamba. Of course kila binadamu anafundishika, hakuna mshamba wa milele. Kama umeona binti umempenda, lakini yupo katika mazingira ambayo hayaendani na wewe, una nafasi ya kuweza kumbadilisha ili mradi aende pale ambapo wewe unahitaji. Hakuna mtu ambaye hawezi kubadilika kama anakupenda. Yaani ukiona unahangaika kumbadilisha mtu hataki, basi utambue ya kwamba hana upendo wa dhati kwako. Lakini mwanamke yeyote au mwanamume yeyote yule ambaye anakupenda, ukimweleza kitu fulani abadilike, basi anabadilika moja kwa moja. Bwana, hili ni funzo. Lakini jambo la pili, tuangalie ushauri ambao tunapewa na marafiki zetu. Sio wakati wote Ushauri huu unakuwa na maana kama jinsi ambavyo mchizi Beni hapa alimshauri rafiki yake atafute mwanamke mwingine, lakini mwanamke ambaye amemletea akawa kituko na kusababisha maumivu ndani ya mchizi hapa. Mwisho wa siku penzi likavurugika, mwamba akaamua bora arudi kuomba msamaha, lakini haiwezekani binti ambaye tayari amepata furaha alafu uende kutibua furaha yake. Ndio hivyo, ni jambo la msingi sana ambalo tumejifunza katika movie hii. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, umejifunza kitu gani? Weka komenti hapo chini kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.